Wiki hii Tanzania ilikuwa inakamilisha ule uwenyekiti wake katika jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika SADC, ambako kulifanyika mkutano wa ngazi ya mawaziri kutoka kwa nchi wanachama wa SADC ambao ulikuwa ukiangazia siasa, ulinzi pamoja na usalama. Leo hii katika Chekeche tunakwenda kuliangazia hilo, yale ambayo yamejadiliwa, kuafikiwa, lakini pia ni kwa namna gani yanaenda kutekelezwa kivitendo na nchi wanachama. Jina langu ni Moses Mohamed, nikukaribisha katika Chekeche weekend hii. Pamoja nami niko naye mchambuzi wa masuala ya kimataifa Abdulkarim Atiki. Karibu sana.
Asante, shukran. Asante sana.
Mzee Atik, mkutano wa 27 wa SADC ambao umehitimishwa hapa Dar es Salaam, na kwa upekee kabisa ilikuwa ni kuangazia hayo maeneo matatu: eneo la siasa, ulinzi pamoja na usalama. Tupe kwanza ile overview ya huu mkutano wenyewe, ni nini hasa ambacho unafikiri kilikuwa ni muhimu kutazamwa na kujadiliwa katika mkutano wenyewe?
Unajua siasa, ulinzi na usalama, yaani vyote vimebebwa na siasa. Siasa ikiwa nzuri ndio ulinzi utakuwa mzuri na usalama utakuwepo. Na kumekuwa na changamoto katika maeneo hayo, kumekuwa na changamoto katika suala la usalama, kwamba hata katika nchi ambazo hazina vita kamili lakini bado usalama mdogo. Ukiangalia Burundi, hali ya usalama bado ni tete. Na ukiangalia Kenya, Kenya iko katika SADC.
Ndio.
Kenya hali ya usalama ni tete kwa maana ya hizo vurugu. Lakini ulinzi pia, ukiangalia Rwanda wana tatizo la ulinzi, Kongo wana tatizo la ulinzi, lakini stability ya siasa iko vipi? Kuna malalamiko kwamba siasa haziendeshwi vizuri, haziwashirikishi wote. Unasikia Rais Kabila ana kesi ya uhaini na alikuwa ni rais hapo, ametawala kipindi kirefu, ile heshima yake iko wapi? Hiyo ni siasa. Japo kwa mwenyewe pia amesema hiyo ni kesi ya kisiasa, lakini ndio tatizo la siasa lipo. Tatizo la siasa lipo Kenya, tatizo la siasa lipo hata hapa Tanzania, karibu na uchaguzi linatunyemelea.
Sawa. Baada ya kutazama hiyo overview, katika miongoni mwa vile ambavyo vimejadiliwa sasa hivi ni kuja na mfumo ambao utaweza kudetect, utaweza kutambua vile viashiria vya kwamba huenda hali ya usalama na amani inaweza ikawa inatetereka katika maeneo kadhaa, hivyo nchi wanachama wa SADC waweze kufanyia kazi jambo hilo. Kwako wewe, kuundwa kwa huu mfumo unadhani kunaweza kutusaidia kiasi gani?
Viashiria ni mtu mzima ana afya kamili, ambaye ana afya yote. Kwa hiyo inawekwa hizo vipimo hivyo vya kuweza kumgundua. Sasa si tunaashiria, tunataka ishara gani? Kumeoza Kongo, kumeoza, unataka ishara gani? Unataka viashiria vipi? Tibu hayo maradhi makubwa. Hali ya siasa ya Kenya unaiona bado haijatulia, hakuna utulivu, pamoja na mabadiliko yao ya katiba na improvement zote za katiba, lakini bado kumekuwa hakuna. Sasa tunataka viashiria gani? Viashiria labda kwetu Tanzania, kwa sababu sisi ndio tuna ni kisiwa tu, amani imetamalaki, siasa ya kufahamiana, ukabila hakuna, labda tuweke viashiria kuona kama ukabila unazuka, udini hakuna, labda tuweke viashiria kama kuna viashiria vya udini katika nchi za Kiafrika. Sisemi za SADC tu, maana nachukua Afrika nzima yote, katika nchi ambayo tuseme ina utulivu wa usalama na amani na vinatakiwa viwekwe hivyo vyombo vya kudetect uashiria ni Tanzania labda na Botswana, kuna baadhi ya nchi, lakini zingine zote labda na South Africa kidogo wanajaribu kuona kama kuna tatizo wana, lakini katika nchi nyingi za Kiafrika na hasa katika huku kusini mwa jangwa la Sahara hakuhitaji vipimo vya viashiria, vinahitaji dawa ya kuondosha maradhi hayo sugu kabisa ambayo yanajulikana.
Pengine Mzee Atiki, kwa sababu umeitaja Jamhuri ya Watu wa Kenya na Kile ambacho kimekuwa kikitokea katika siku za karibuni ama tuseme katika miaka ya karibuni, kwa sababu kimekuwa kikijirudia, maandamano ya mara kwa mara ambayo wakati mwingine yanakwenda mbali zaidi na kusababisha vurugu. Pengine SADC wanataka kuviona hivi kama sasa ni viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha uvunjifu wa amani ya taifa na pengine kuweza kushauriana namna ambavyo wanaweza kuvidhibiti.
Viashiria vipi? Kwa Kenya kunataka viashiria gani? Kenya tunajua tangu wakati wa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta alipokwenda Kisumu zimepigwa risasi, wameuliwa watu wengi kwenda kufungua pale hospitali, na akamtukana makamu wa rais wake Jaramogi Oginga Odinga, baba yake Raila. Viashiria vipi? Ukabila unaitafuna Kenya, ukabila unaitafuna unani hii mgao wa ardhi. Tangu ardhi yote ilikuwa ya wakoloni. Baada ya kupatikana uhuru ardhi ikachukuliwa, ardhi nyingi imechukuliwa na watu binafsi. Watu wa Kenya, wananchi wa Kenya wanalima wapi? Hapa ukitaka ukienda kijijini, kijiji chochote ukienda mimi na wewe tukijiandikisha eka 50 halali yako kulima. Ardhi mali ya serikali. Kenya ardhi mali ya watu wachache ndio wanaomiliki ardhi bora. Sasa hivi vitu vinatakiwa vitizamwe, kuwe kwanza na mgao wa rasilimali za nchi ziweze kuwanufaisha. Nimeona katika dira ya kwetu ya 2050 imeonyesha dhahiri kabisa kwamba mpaka miaka 25 ijayo 50% ya Watanzania wawe wana degree.
2050 50.
Hiyo itakupa utaalamu, hata kama ni degree ya ufundi tu, unaweza hata ukachukua electric machine zako ukajiajiri. Lakini pia katika kilimo, pia katika kuongeza. Lakini hii yote inatokana na namna gani rasilimali za nchi zinaweza zikawa na mgao wa kuwafikia wananchi wote wakafaidika. Usione Ulaya walipigana vita vikuu vya kwanza, vya pili vya dunia, msingi wake ni uchumi tu. Ni uchumi, kwamba hali za watu wana hali nzuri, wengine wana hali mbaya. Sasa kuna tabaka la mapinduzi makubwa kabisa ya Ufaransa, French Revolution. Hayo ya mapinduzi yalikuwa ya hali za watu tu. Mpaka watu, yule mke wa mfalme anauliza, Mfalme Louis anauliza watu kuna nini maandamano, mbona vurugu? Anaambia watu hawana mkate. Sasa kama hawana mkate si wapewe keki? Anaambiwa mama, mkate wenyewe upatikani, keki itapatikana vipi? Mapinduzi ya Bolshevik ya Urusi ni kufanya tu maardhi yale kuwa na makabaila. Ndio kina Lenin wakaja hayo na watu wa umaskini ukitamalaki hakuna amani katika. Hata watu wao wamesoma vipi? Kenya tunaambiwa wasomi, lakini usomi wao wote hauwezi kuwa hata na nchi na uchumi mzuri, pesa yao ina thamani, lakini ina maana gani ikiwa watu wengi ni maskini, hawana ajira, hawana kipato?
Hilo ni moja kati ya vitu ambavyo SADC kupitia katika mkutano huu wamesema wanataka kuliaddress ama kulishughulikia, na wanabainisha kwamba kuweza kuzishughulikia factors kama vile umasikini, lakini pia umetaja marginalization, baadhi ya watu wachache kuhodhi vitu vingi, lakini wakati huo watu wengine kukosa, pamoja na inequality katika mataifa haya. Kwa mtazamo wako, unafikiri kwamba hili ni kwa kiasi gani linaweza likafanikiwa kwa usimamizi imara wa viongozi wa SADC?
SADC chanzo chake ni ukombozi wa nchi zilizoko katika kusini mwa Afrika, ikiitwa zilikuwa nchi tano, 5 frontline states ambazo zikisaidia ukombozi. Mwenyekiti wake alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Zikasaidia Mozambiki, Angola, Namibia, South Africa, Cape Verde, Guinea, nchi zikawa huru. Nyerere akasema sasa umoja wa ukombozi wa kusini mwa Afrika ndio nchi zishakuwa huru, ndio unakuwaje? Hatuna uhuru wa uchumi. Ndio ikaanzishwa jumuiya hiyo ya uchumi. Lakini ni nchi zile zile na vyama vile vile, MPLA ilikuwa, Frelimo, sijui nani nani hao hizo. Sasa hivi uchumi unalindwa sasa? Hivi kweli SADC wamefanikiwa kuikomboa Afrika? Ilikuwa katika makucha ya wakoloni. Wamefanikiwa kukomboa uchumi? Hawakufanikiwa kwa sababu Kongo inaibiwa. Hata mgogoro wenyewe wa Kongo na Rwanda na Kongo na Burundi na maeneo hayo yote na vita vya Sudani imeshaingia, wanashindwa kutatua. Utatuzi unatatuliwa Marekani na Qatar. Na utatuzi wenyewe unaambiwa hao watatuzi wanataka wapate chao katika huo mgogoro huo wa amani, wataleta amani, lakini na kwenye madini Donald Trump Anasema anahitaji. Sasa unapata vipi kuinua hali za watu wakati nyinyi mnashindwa kutatua migogoro yenu wenyewe, mnashindwa kukubaliana nyinyi wenyewe, mnaruhusu watu wa nje wanaingia, wanajifanya wanasuluhisha, wanachukua rasilimali zenu. Mwananchi wenu wa kawaida anapata nini?
Tuchukulie huo mfano wa DRC. Paliwahi kufanyika vikao mara kadhaa namna ambavyo unaweza ukasuluhishwa kati ya Rwanda na DRC, mgogoro wa kule mashariki mwa DRC, lakini SADC kama jumuiya ilishindwa kufikia mwafaka pamoja na hawa pande mbili ambazo zinakinzana. Mgogoro ukahama ukaenda kusuluhishwa Qatar, lakini pia Marekani naye akaja akaingia akawa ni sehemu ya wasuluhishi. Washington mikataba imesainiwa kuashiria kwamba sasa hizi nchi mbili zimekubaliana. Katika hili unafikiri ni kwa kiasi gani sasa SADC mitazamo yake, njia ambazo walikuwa wanataka kuzitumia kwa ajili ya kutatua mgogoro ule pengine hazikuwa zimewaridhisha Rwanda na DRC, ama pengine kwa kiasi gani hazikuridhisha DRC kwa sababu yenyewe ndiye ambayo haikuja katika mkutano ambao waliitwa hapa Dar es Salaam. Matokeo yake suluhu inakwenda kutafutwa nje ya SADC.
Aibu kwa Afrika. Afrika inashindwa kutatua migogoro. Yani hiyo wanasema tunao wataalamu wa mambo ya conflict resolution management, wapo na madiploma na madigrii na mamasters, lakini kumekuwa pia na foreign intervention ya kufanya Afrika isiweze kujiamulia. Afrika na rasilimali, Afrika haiwezi kuruhusiwa kama ingekuwa Afrika inaweza kuruhusiwa kutatua migogoro au kuleta amani, ingesaidiwa katika Libya. Libya, Muammar Gaddafi alikuwa amejitolea uchumi wa nchi yake kutengeneza currency ya Afrika. Afrika iwe na currency moja ambayo itasaidia uchumi wa Afrika ujiunganishe. Lakini alishambuliwa, akapigwa, tukaambiwa kuna migogoro kati ya watu wa Benghazi na watu kwa Tripoli anapotoka nani huko nani Sirte anapotoka Muammar Gaddafi. Hivi Waarabu katika maanake bara la Afrika lina Waarabu, lina Wasomali, lina Wabantu, sio shaelewa?
Naam.
Lakini wote ni Waafrika. Hivi wameshindwa kukaa wakawasuluhisha pale. Waka nini? Matokeo yake Libya inaibiwa. Ile ndoto ya Afrika iwe kitu kimoja imechepukia kwa Traore na wenzake hao walioanzisha umoja wa Sahel. Wameshaanzisha hiyo currency yao ya gold, lakini bado wanasakamwa na Afrika yenyewe imekaa inawaona wale haiwaungi mkono. Kuna wakati wale hawa shirika la uchumi kama hili la huku la SADC la kule Afrika ya Magharibi, ECOWAS wanataka kutengeneza jeshi wakawapige, eti wakaipige Burkina Faso, waipige na Niger kwa sababu ya kulinda rasilimali zake za uranium, ili uranium iweze kuwanufaisha.
ECOWAS.
Hebu fikiri kwamba Waafrika wanashawishiwa wapigane wenyewe tena kati ya nchi na nchi. Wale ndio maana wakaungana wale, ukiishambulia Niger, ukiishambulia Mali, ndio imeishambulia Burkina Faso. Ndio kidogo imekuwa utulivu, na wameamua kutoka katika hiyo nini. Afrika haitaki kuzinduka. Hivyo vitu kwani vinataka hiyo element, vinataka hivyo gadgets za kupima, za kwa viashiria. Viashiria Moses vinaonekana kabisa kwamba kama Waafrika hawatokubali kukaa na kusema wao ni Waafrika na kuwa kitu kimoja na muona rasilimali, keki ya Afrika ni kubwa, ni kubwa sana. Keki ya Kongo tu tukishirikiana sisi na bandari zetu na biashara na nini na nini, mambo ya madini hapa na nini, wazungu watahama kuja kwao, watataka kuja kuwa wakimbizi huku kuliko sasa hivi Afrika ndio inatoa wakimbizi, watu wanakufa baharini. Wanatafuta nini kule Ulaya? Hakuna chochote.
Tutazame huo mgogoro wa DRC katika yale ambayo yamekubaliwa baina ya Rwanda na DRC, lakini pia kundi la M23 ikitajwa kwamba huu sasa ndio muafaka. Unafikiri ni kwa kiasi gani SADC wanakubaliana nayo yale, ama ni kwa kiasi gani wao hawayaoni kama yanaweza kawa ni suluhu ya kudumu katika mgogoro?
Moses, kitu cha kushangaza kabisa, SADC yenyewe imekuwa kama mtoto yatima. Hivi wale watu wanakwenda kuongea huko, hivi SADC imekosa kupeleka mwakilishi au kuombwa ikawa mwakilishi, kwa sababu SADC ndio mkuu wa eneo hili la maziwa makuu. Wameshindwa kweli kupata hata mwakilishi wakati yanayozungumzwa yaonekane yanazungumzwa nini. Na kwa sababu SADC Troika hii ambayo Mama Samia ndio mwenyekiti ingeweza kuchangia kusema hapana, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi.
Hakuja kuwa na amani pale, kumekuwa na nani hii tu na kesi ya nyani na ngedere, hakimu Sokwe. Hapo ni namna tu ya kuangalia namna gani Rwanda ataendelea kupata maslahi yake manake M23 inasemekana ni Wanyarwanda, ni watu wa Rwanda, regardless kama watakuwa Wahutu au Watusi au wana, lakini ni jeshi la Rwanda na limeshakamata maeneo yote muhimu ambayo ndio yanayozalisha madini hayo madini ambayo yanatakiwa sana Ulaya, hayo madini ya coltan, madini ya cobalt, hayo ni kuliko dhahabu, kuliko almasi. Ni namna tu ya kuiga. Kule Berlin walifanya mkutano wa kuigawa Afrika. Mfalme wa Zanzibar alikuwa nadhani Said Majid, alialikwa naye kwa sababu alikuwa na eneo kubwa. Kwani eneo la yeye aliitwa, si alikaa tu mle ndani mkutanoni? Hata aliambiwa eneo lako hili vipi vipi? Hakuna, watu walipanga mipango yao. Yeye kama msikilizaji aone na maeneo yake yanayotawala yeye yanavyo nani. Ni bado Afrika haijakuwa na viongozi kama kina Kwame Nkrumah, kina Gamal Abdel Nasser, kina yani viongozi wale ambao kina Julius Nyerere ambao wangesimama kuihami Afrika na rasilimali zake, hakuna.
SADC kama jumuiya inapaswa kufanya nini katika pengine kujenga sasa viongozi ambao watakakuwa na msimamo ama mtazamo wa wale viongozi ambao umejaribu kuwataja ambao Afrika inaendelea kujivunia kama kina hayati Patrice Lumumba, umemtaja Kwame Nkrumah na wengineo?
Kwanza, kwa mfano kama SADC ni rahisi, falsafa na maono ya viongozi yaloanzisha SADC bado yapo. Tumepata uhuru, tumekomboa, lakini bado uhuru huu ni wa bendera tu. Bado tunataka tuunganishe nguvu zetu kwenye uchumi. Ndio maana hata na jina lenyewe hilo, uchumi, jumuiya ya uchumi hii. Tushikamane kwenye uchumi, rasilimali zetu, tuwe na soko moja. Kama kahawa inalimwa Uganda, kahawa inalimwa Tanzania, kahawa inalimwa Kenya, kuwe na bodi ya kahawa ya SADC ambayo ndio inapanga nini ya kahawa na vitu vingine vyote, dhahabu, wanakuwa na kitu kimoja. Maendeleo yanatakiwa yawe pamoja. Tungekuwa na reli sasa hivi unapanda tu nini hapa unakwenda South Africa, unakwenda Sudan, unakwenda Juba, unakwenda wapi kwa electric car tu, kwa hizi reli hizi za SGR. Watu wana biashara, watu wanakwenda huku na kule, Kiswahili kisha tamalaki. Ukenda sasa hivi Malawi wapi unazungumza Kiswahili, ukenda sijui huko wapi Burundi, mpaka Sudan Kusini sasa hivi Kiswahili kinazungumzwa. Hata Uganda ilikuwa Kiswahili cha tabu sana, sasa hivi wanazungumza Kiswahili vizuri tu. Sasa tunacho kitu cha kutuunganisha. Sasa viongozi walitaka tushikamane, tuwe kitu kimoja, rasilimali hata kama hatuwezi kufanya jumuiya ya siasa ambayo tukawa na rais mmoja, kwa sababu kila nchi inapenda awe na rais wake. Tunaweza tukafanya hizi jumuiya kama Ulaya wanavyofanya. Ulaya ni maskini tu, lakini sisi tunaona matajiri, lakini wameungana. Wameungana. Hiyo unaambiwa European Union ni nchi tajiri. Wewe unaambiwa tu Belgium yenyewe uchumi wake ni sawa sawa na nchi zote za kusini ya jangwa la Sahara. Na imeiba tu huku, imeiba Kongo, imeiba wapi, wameluti tu huku, wameiba tu. Na bado viongozi wa Kiafrika wanaibiwa mpaka leo. Zamani walikuwa wanaibiwa chini ya minyororo ya kutawaliwa. Sasa hivi wanaibiwa kwa hiari yao. Sasa Afrika lazima iamke. Na kama haikuamka Afrika haiwezi kupata amani. Kwa sababu haiwezi kupata amani kwa sababu ina rasilimali, ina utajiri, na viongozi wake hawajakuwa tayari kuunganisha nguvu kutaka utajiri wa Afrika uwasaidie wa Afrika wenyewe. Nchi zote, tizama Afrika ya Kati, nchi ambayo ina almasi best kuliko nchi zote, lakini wakamweka Bokassa pale. Bokassa, Rais Giscard d'Estaing wa nani alivyokufa wa Ufaransa, Bokassa akaenda kule, alikuwa analia kuliko babake mzazi alivyokufa. Unamlilia mzungu ambaye unampelekea dhahabu za wizi, watu wako unaacha wanakuwa maskini. Ndio kiongozi wa Kiafrika ndio tunawataka hivyo. Wa viongozi wa Afrika waungane kwa nia moja ya kuunganisha rasilimali za Afrika. Uchumi wa Afrika ukiwa hauwezi watu kuwa na vichochoro vya kuingia, amani itapatikana. Kwa sababu una nini maisha ya watu, ile hali ya maisha ya watu itabadilika.
Ni kwa namna gani ili tuweze kufika huko? Kuna changamoto ambazo zimeshatokea, pengine zinaendelea kutokea kwa wakati huu. Ni kwa namna gani sasa jumuiya kama SADC, hususan katika moja ya maazimio yake ya kuenhance conflict prevention systems, manage na kuresolve number of issues, hapa kuweza kujiimarisha katika kukinga migogoro, lakini pia Kuweza kuicontrol ile migogoro, lakini pia kuweza kutatua baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza. Na nasema hili kwa sababu kila mmoja kama nchi zimekuwa zina taratibu zake tofauti za kufanya mambo yake. SADC kama jumuiya inawezaje sasa kuhakikisha kwamba hizi member states haziwi na hali za migogoro na vitu kama hivyo?
Kwanza SADC isikubali kuingiliwa katika kutafuta amani. Iwaambie kabisa wa Marekani, mnatafuta amani Kongo, sawa, ni jambo zuri kutafuta amani Kongo, lakini lazima kuwa na representation ya hizi bodies kubwa. African Union iwepo kwa sababu ndio umoja wetu wa Afrika wote, lakini pia East African Community na SADC wawepo, kwa sababu hao ndio wanaohimili na wanaopata shida kubwa sana kama inapotokea migogoro. Kama hukuwahusisha hao, unawafanyia uwatendei haki. Na SADC yenyewe pia ama vyombo vingine hivi vina wajibu. Kwa mfano sasa hivi Kongo, Tshisekedi anamshtaki Kabila muhaini, na tunajua hakuna suala hilo la uhaini, lakini wanahofu kwamba Kabila anaweza kutaka kurudi na vitu kama hivyo. Sasa hawa watu wanatakiwa viongozi hawa wanatakiwa waitwe, sio mpaka mavita vitokezee, waitwe wakutane, hayo makundi yanayo nini yanayobishana bishana, wanakutana wanaonga katika hali ya kawaida tu, mpaka unaweza kusikia kwamba hiyo kesi imefutwa. Waafrika wanao uwezo wa kumaliza matatizo yao wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Matatizo ya Afrika hayawezi kubadilishwa kushughulikiwa Doha au Washington.
Natiki, hebu tutazame kwa ufupi masuala mengine kama manne hivi ambayo pia yamejadiliwa katika mkutano huo. La kwanza tuanziane na swala la rushwa. Rushwa imeonekana na inafahamika wazi kwamba ni miongoni mwa sababu ambazo zimekuwa zikikwamisha kila aina ya juhudi ya maendeleo pamoja na utafutaji wa amani na vitu kama hivyo. Kwa nchi za SADC hili likoje na wanawezaje kulikabili?
Kuna rushwa mbili. Kuna rushwa bakshish ambayo kule Misri hata mtu akikuletea chai, ushakunywa chai na maandazi pale umemaliza, unamwona mtu anakuja na handkerchief, yani mhudumu pale, wewe unafuta handkerchief, unajua ndio imeisha.
Naam.
Anakuambia bakshish. Si ungeenda mwenyewe pale kwenye taulo, kwenye sinki, bakshish. Hiyo pia ni rushwa. Lakini inaitwa bakshishi, wengine wanaita takrima, wengine wanaita nini. Lakini kuna rushwa kubwa. Rushwa hizi ambazo ndio zinazorotesha na zinazoangusha uchumi wa nchi, za viongozi wakubwa kabisa wa nchi wanaofanya mikataba mikubwa mikubwa. Unaona mkataba mwingine hata hauna haja, lakini unafanywa fanywa mpaka unakuwepo. Na yale mambo mikataba ambayo labda ya kubadilisha hali za wananchi pia haifanywi. Inatakiwa mikataba mikubwa ya kilimo, kama hapa mama anafanya mambo ya irrigation, mahela makubwa yamepelekwa sasa hivi, kuna water schemes nyingi, watu wakichakula kikiwa kingi tunauza nje, yani mzunguko unakuwepo, watu wanabadilika.
Tukiondoka katika eneo hilo kwa kuelekea kwenye kuhitimisha, kuna swala zima la intelligence sharing ama kushirikishana taarifa nyeti za kiusalama. Wakati fulani kumekuwa kuna, sio wakati fulani, kuna migogoro. Kwa mfano DRC pamoja na Rwanda kuna huo mvutano ambao pia unatajwa wakati mwingine kufika mpaka Uganda kwa namna moja ama nyingine. Nchi za SADC katika muktadha kama huu, hizi zinaweza zikawa zinashirikishana taarifa nyeti za kiusalama?
Intelligence hatuitumii sana. Tumetumia intelligence kwa kusaidiwa na Marekani kwa vijana wetu kwenda kupelekwa kufanya training kwa maana ya wakati wa ugaidi na ku exchange information mainly juu kwa sababu ya mambo ya ugaidi tu, lakini sisi wenyewe hatushei intelligence kwa maana ya stability zetu. Watu wanakaa huko, silaha zinapita wapi? Hizo silaha zote zinazokwenda Kongo, hiyo vurugu yote ya Kongo, Kongo anatengeneza hata mshale. Silaha zote zinatoka Ulaya hizo, SMG hizo, sijui RPG hizo nini, zote zinatoka wapi? Kwa hiyo intelligence pia inatakiwa ifanye kazi kuweza ku curb loopholes hizo, ku plug hizo loopholes hizo. Kama hawatopata silaha hawatopigana, watapigana na mikuki, madhara itakuwa madogo.
Kwa hiyo bado sharing of intelligence na bado community of intelligence hapa haijakuwa moja. Kuna wakati imefanyika jitihada za kutaka kuwaunganisha, wanakutana kutana, lakini hawana chombo kimoja kama vile FBI ule Marekani. FBI kila mkoa ipo, na hapa wanatakiwa na intelligence unit moja ambayo ita exchange information na kukabu hizo vihatarishi mbalimbali vya watu wanaoingia katika mabiashara na nini na nini katika kuhatarisha amani. Hatujakuwa na mashirikiano ya kutosha katika intelligence system.
La mwisho ni kuanzishwa kwa Network of Women Mediators. Mwanzoni mwa mwaka huu SADC wali adopt hiyo hali ya kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna sauti za wanawake katika kutatua migogoro na changamoto ambazo zinakabili jumuiya ya maendeleo kwa nchi za kusini mwa Afrika SADC. Hili kwako likoje?
Hili zuri. Hili zuri kwa sababu wewe angalia vita yote, wanaume wanakuwa vijana, wao wenyewe ndio wanakuwa sehemu ya mgogoro, lakini wanaumia wanawake na watoto wao. Sasa wakiwa na chombo imara cha kuweza na hawa wanawake ndio wazazi wetu, ndio waliotuzaa. Hata Museveni, labda Museveni mzee mamake kisha kufa, lakini tuseme hata Ruto anaye mamake. Sasa unaona vitu hawa mama zetu, lakini ni mama zetu. Kwa hiyo wanao uwezo wa kutuliza hali kwa namna fulani kama wazazi.
Abdulkarim Atiki, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi katika CHEKECHE weekend hii, na pia nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa CHEKECHE Jumamosi ya leo. Jina langu ni Moses Mohamed. Tulikuwa tukiangalia mkutano wa 27 wa ngazi ya mawaziri katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC iliyokuwa ikiangazia siasa, ulinzi pamoja na usalama. Nikutakie weekend njema na nikukaribishe katika CHEKECHE nyingine Jumamosi ijayo.